Naomba niseme tu, nikumbushe tu padre alivyosema siku ya leo. Amesema kwa habari ya upendo, akasema kwa habari ya kuambatana, akasema kwa habari ya kutii, akasema kwa habari ya kupenda. Nadhani hayo yote mmeyashika na mtayatekeleza. Hajaishia hapo. Amesema mambo hayo walianza Adam na Hawa. Akasema pia mambo hayo ukienda kidogo baada ya Adam na Hawa utakutana na Isaka, utakutana na Rebeka. Pia kama ni wasomaji wa Biblia wazuri mtakutana na vitu kama hivyo. Nisingependa kuendelea sana, acha tu niseme sasa la kwangu. Hayo nilikuwa nasema ya padre. Acha niseme tu ya kwangu kwamba ukiwa darasani ukiona mambo magumu, uelewi kitu, huwa unaweza ukachungulia kwa mwenzako. Na watoto wa mjini wanasema unaweza ukachabo. Na imani ya kwamba kuna watu ambao wamewatangulia. Mkiona mambo magumu mnaweza mkaiga mifano yao na mkaenda kwa wakati wenu mkawauliza ni jinsi gani wameweza kufanikiwa wakafika hapo. Nadhani hamtashindwa. Kama darasani una nia ya kufaulu, utafaulu hata kama huelewi. Huelewi kama ni hesabu huielewi, kwa jirani yako lazima utachungulia, ili mradi tu ifike siku ya mtihani na wewe ukawa uko kwenye ufaulu mzuri. Kwa hiyo kuna watu waliowatangulia, kuna ndoa ambazo ni nzuri, ambazo zinadumu, mnaweza mkaiga mifano yao. Na si kuiga tu, wakati mwingine hata kuomba ushauri wao. Basi acha nihitimishe kwa kusema hayo yote huwa hayawezekani bila uwepo wa Mungu. Mkiwa mnamtanguliza Mungu yatawezekana.
MC Kato Kisha baby.